Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Lake Victoria Basin Commission wakaamua kutengeneza mradi huu mkubwa kabisa katika East Africa ambao unafanyikia hapa Tanzania, ambapo tuna component nyingi za huu mradi. Moja kati ya mambo ya component ya huu mradi ni kujenga kituo maalum cha uokozi. Mkifika pale Malaika mtaona pembeni kidogo ya Malaika Beach, mtaona jengo kubwa la kisasa linajengwa. Jengo lile maana yake ni kituo cha kupeana taarifa, lakini pia kituo cha mawasiliano na ni kituo cha uokozi. Ikitokea ajali ndani ya Ziwa Victoria, mradi huu unapeleka kwanza boti za uokozi, rescue boat. Kwa hiyo hii ni component ya ambulance, lakini kutakuwa na component ya rescue boat. Boti za kisasa kama hii zinakwenda zinafanya rescue, wakisha rescue wanapeleka kwenye ambulance, wanaanza treatment. Wale ambao wamepata majeruhi wanawapeleka pale kwenye kile kituo cha uokozi ambako kutakuwa na huduma za kwanza, na baada ya hapo sasa wanachukuliwa kwa ambulance kupelekwa hospitali za rufaa kama itahitajika kufanyika hivyo. Kwa hiyo moja kati ya mambo yanayofanywa na mradi huu pia ni kuweka mtandao wa mawasiliano, ili hata wewe ukiwa ndani ya ziwa huko, hali imekuwa mbaya, hali ya hewa imekuwa mbaya, unaweza ukapata network na ukaweza kukiarifu kituo kwamba leo tuko katikati ya ziwa na hali ya hewa ni mbaya, tunaomba msaada wa dharura. Lakini kitajengwa kituo cha uokozi Ukerewe, kitajengwa kituo cha uokozi Musoma, kitajengwa kituo cha uokozi Buchosa kule Kanyala. Kwa hiyo sisi mkoa wa Mwanza tuna bahati kwa sababu asilimia kubwa ya mradi iko katika mkoa wetu. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kupata hizi taarifa, na baadaye wananchi wanatakiwa kupewa namba ya mawasiliano endapo inatokea dharura ndani ya ziwa waweze kuwasiliana. Sasa tuko full fledged kufanya uokozi ndani ya ziwa. Kwa hiyo serikali imeona iwekeze ndani ya Ziwa Victoria kwa kuhakikisha maisha ya watu, mali zao zinakuwa salama wanaposafiri ndani ya ziwa. Tuna ujenzi wa meli kubwa ya kisasa ya bilioni 123. Tayari meli imekamilika, itafanya kazi zake kutoka hapa kwenda mpaka Port Bell, Uganda. Tumezindua meli moja ya MV Mpungu ambayo tayari inafanya kazi zake kutoka hapa kwenda Port Bell, Uganda. Kwa hiyo unaweza wewe na gari zako ukaingia kwenye meli ukaenda zako Uganda, ukarudi hapa Mwanza ukaendelea na shughuli zako. Sasa kwa sababu tuna connection pia kati ya SGR, nyinyi mnafahamu kwamba SGR itakamilika. Sasa tuko asilimia 60, kipande cha kinaitwa Mwanza Isaka. Kipande hicho tayari kiko asilimia 60. Ndio maana tutakuwa tunaleta watu kutoka Dar es Salaam kwa SGR, tutaleta makontena na mizigo kutoka Dar es Salaam, halafu serikali inapanua hii bandari hapa. Hii yote ni kufanya interconnection kati ya miundombinu ya nchi kavu na miundombinu ya ziwa, lakini pia kuleta huu mradi wa kuhakikisha sasa tunapoconnect miundombinu ya nchi kavu na ya ziwa, pia tunakuwa na usalama ndani ya nini? Ya ziwa. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanafanywa na serikali. Kwa hivyo kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza nimshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri hii boti ilitrendi sana kwenye mitandao, lakini leo tunapofika hapa kwenye hitimisho kwa boti ya kisasa iliyojengwa Uturuki kwa thamani ya bilioni 4, ukiingia humo ndani, tumeingia tukasema tufanye na sisi majaribio, tumeona boti ina mwendo mkubwa, ina maximization ya mafuta, lakini pia humo ndani ni kweli hospitali imekamilika. Kuna oxygen, kuna vitanda vya kisasa, lakini pia kuna hata mashine za kushtua mioyo kama moyo unasizi kufanya kazi, ziko zile mashine zote ziko katika boti. Kwa hiyo mamlaka husika zitoe mawasiliano kwa umma, kwa sababu moja kati ya component ya huu mradi ni kuwaelimisha watu wanaoishi kando kando ya ziwa wajue facilities, wajue umuhimu, wajue namna ya kushirikiana na serikali katika kutoa taarifa, lakini pia kushiriki katika uokozi inapojitokeza Ajali.